61 ndio nilikuwa nimeanza kazi serikalini. Ile Januari 61 tunakwenda kupata uhuru, na mimi tayari nilikuwa nimeanza kazi. Kwa hiyo mimi nafahamu kuanzia 61 nilikuwepo, na nilikuwa mtumishi wa serikali mpaka leo miaka 63, na mimi nipo, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Afya yangu nzuri, pamoja na kwamba nilifanya operation ya goti, lakini sisi Waluguru tunasema I think I'm doing very well, na naendelea vizuri. Kwa kweli kama tungetaka, sijui manake sikufahamu utaratibu ambao umetengenezwa wa namna ya kutafakari miaka 63 yetu ya uhuru. Kwa nini? Asante dada yangu. Sasa mimi ni mrefu, wewe mfupi, I don't know. Mimi nilikuwa nadhani kwamba kama tungetaka kujadili vizuri, tungeangalia kwa nini uhuru ulichelewa sana mpaka karibu miaka 7 ndio tukapata uhuru. Kwa nini? Lakini nadhani la pili ambalo tungetafakari sana, maanake hii ni kongamano, ni kujadiliana. Pengine Mwalimu alitumia nini ili kupata uhuru? Nadhani ingetusaidia. Lakini nadhani la tatu ambalo ndio muhimu, hali ya maendeleo ikoje sasa ukilinganisha na ilivyokuwa kabla ya uhuru. Nadhani haya mambo matatu wasemaji wangezungumza hivyo ingependeza sana. Mimi kwa kweli sina maneno ya kusema zaidi. Labda mimi nizungumze tu kwamba kwa kweli, kwa sababu nilikuwepo na bado nipo, hali ya maendeleo ikoje sasa ukilinganishwa na kabla ya uhuru. Mimi nataka, kwa sababu siwezi kusema muda mrefu, nataka kusema Tanzania imefanya vizuri zaidi kuliko nchi nyingi za Kiafrika. Baada ya uhuru imefanya kazi kubwa sana kuliko nchi nyingi za Kiafrika. Bahati mbaya au nzuri, na mimi nimetembelea nchi mbalimbali, Urusi, nimesoma kule, Uingereza na sehemu mbalimbali za nje na ndani. Nadhani tumefanya vizuri zaidi kwa sababu gani? Nadhani tumefanya vizuri zaidi kwa sababu tumejitahidi sana kushirikisha Watanzania wote. Kwa matamsho ya mkuu wetu wa nchi, mama yetu kiongozi Dr. Samia, amekuja na mambo yanaitwa 4 R's ambayo yanazungumzia juu ya maridhiano, na ndiyo Mwalimu alizorahisisha tukapata uhuru alipoanza kufikiria kwamba lazima tuwe na mawasiliano, kwa sababu kulikuwa na matatizo mengi, kulikuwa na uchifu, kulikuwa na makabila mbalimbali. Lakini la pili ambalo lazima tumshukuru sana rais wetu, alileta hili la ustahimilivu. Wakati ule kulikuwa hakuna, mimi nilikuwepo, ustahimilivu ulikuwa hakuna kabisa. Lakini baadaye umepatikana ustahimilivu, tunavumiliana. Kulikuwa na mabadiliko haya yaliyokuja mpaka tukapata na uhuru, mabadiliko ya vyama na kadhalika na kadhalika. Kulikuwa na mambo mapya ambayo ilibidi lazima yaundwe kama alivyosema mama. Kwa hiyo nasema Mwalimu ambaye ndio alisababisha tukapata uhuru baada ya miaka 7 kuanza mapambano hayo, Nyerere, kilichotusaidia tukapata uhuru ni alikuwa na ni msemaji mwenye ufasaha sana. Yaani katika mikutano yote aliyokwenda Umoja wa Mataifa, mazungumzo yake yalikuwa yanawakolea watu, walikuwa wanamsikiliza. Ukiwa na viongozi ambao hawawezi kujieleza vizuri ni tatizo.
Sasa hivi tuna mama yetu Mama Samia, anajua namna ya kujieleza, anajua namna ya kufafanua mambo, anatujua sisi watu wake tuna shida gani. Hayo ni mambo ya kuelewana, kufahamu. Kwa hiyo ufasaha wa kusema aliyokuwa nao Mwalimu akipokwenda kwenye Umoja wa Mataifa na sehemu zingine ulisaidia sana kutuharakisha kupata uhuru wetu bila kupigana. Mimi 89, labda mwenyekiti na mkuu wa wilaya niseme, nilipewa kazi 89, nilipewa mwezi wa 8, nilipewa kazi na serikali pamoja na chama chetu cha Mapinduzi niongoze makada kutoka chama chetu na serikalini 11 na mimi wa 12 kama kiongozi kwenda Urusi kama miezi 9 hivi, kwenda kujifunza mambo ya uchumi, maendeleo ya jamii, mambo mbalimbali na kujifunza hata lugha ya Kirusi vile vile. Hiyo nilichojifunza kule kwa ndugu zetu, na mimi kwa kuwa nilikuwa kiongozi wa wenzangu kwenye vikao vyote vile tulizokuwa nafanya kila Jumamosi, kama kuna ajenda ya matatizo katika Afrika, mimi ndio nilikuwa napewa wenyekiti, kwa sababu nilikuwa natoka Tanzania ambayo haina matatizo hayo ya kutoelewana na kupinduana na kadhalika na mambo mengine. Kwa hiyo Mwalimu ni mfano mzuri sana. Nadhani kwa ajili ya maombi ya ndugu zetu wa dini zote na hata wale ambao hawana dini, kuendelea kuiombea nchi yetu iendelee kuwa na amani, mshikamano na mambo mengine ambayo yanatuondoa kwenye migogoro. Wale wanafunzi tulikuwa kama 88 hivi kutoka Afrika, Uingereza na sehemu zote za duniani, tulikuwa kama 80 hivi na kitu. Nataka niwaambie kwa nini walikuwa wananiuliza swali, labda niliuliza na mimi hilo swali. Kwa nini walikuwa kila nikikaa pale ubalozi ulikuwa unaniletea bendera kama mwenyekiti wa kile kikao cha siku ile ya Jumamosi. Kwa hiyo naitwa pale wenzangu wote kulikuwa na utaratibu. Unapokuwa kiongozi wa kikundi cha nchi, wewe unaitwa kama Mr. President Mashishanga, Mr. President of Tanzania. Swali kubwa lililokuwa linaulizwa kila tukikutana, tukiwa tunajadiliana juu ya migogoro iliyopo katika Afrika na nchi zingine, swali lilikuwa kila tunapokutana watu mbalimbali, kwa sababu hawawezi wote kuuliza siku moja akaisha. Walikuwa wanauliza, sijui niseme kwa Kiruguru, walikuwa wanasema hivi: is Nyerere and Mwinyi are of the same mother and father? Sasa tofasiri wako Morogoro hapo ni kwamba hivi Nyerere kwa nini anamwachia Mwinyi madaraka? Hivi ni wa baba moja na mama moja? Kwa sababu walikuwa wanashangaa, kwa sababu nchi zile zote tulizokuwa tunakutana nyingi zilikuwa hazijapata uhuru, ilikuwa ni vita tu. Kwa hiyo sisi hapa tulipo, haya ni mambo ambayo rais wetu ameingiza hizi 4 R's. Yaani ndio Mwalimu alikumbe alikuwa nazo na yeye, ila yeye hakuziweka kama ni 4 R's. Lakini tumepata kiongozi amezifafanua vizuri, hatutakii kupata shida. Kwa hiyo ninachotaka kusema la mwisho ni kwamba ni lazima tuzingatie, kwa sababu kila kitu kipo sasa kinafanyika, hospitali, mabarabara, mambo mengi. Siku hizi hatusikii hata mtu mmoja anatafuta mafuta ya kuweka kwenye koroboi, hakuna, anatafuta umeme, yaani vitu vingi hakuna. Ni mabadiliko makubwa jamani, lazima tumuunge mkono.
Tuiunge mkono serikali hii, lakini tuzingatie mambo ambayo nataka niyaweke zaidi hapa kama mambo mengi, lakini amani yetu, mshikamano wetu na utulivu wetu. Tusisikilize watu wanataka kutugawa.